Moja ya habari iliyoleta hali ya sintofahamu wiki hii nchini Afrika ya Kusini ni pamoja na taarifa za kifo cha mwanaume mwenye umri wa miaka 63 ambaye polisi nchini Afrika ya Kusini walisema alikuwa amefariki dunia kwa kujiua na alitambuliwa na vyombo vya habari kama bilionea Marcus Jooste aliyekuwa CEO wa zamani wa kampuni ya Steinhoff ambaye kwa mujibu wa Forbes mwaka 2015 kiwango cha utajiri wake ulifikia dola milioni 400. Jooste ambaye alibadilisha kampuni Steinhoff kutoka kuwa kampuni ndogo ya furniture jijini Johannesburg hadi kuwa muuzaji mkubwa wa bidhaa za rejareja kwenye safu za kimataifa, alipigwa faini kubwa siku ya Jumatano hii na mamlaka ya maadili ya sekta ya fedha ya Afrika Kusini kutokana na kosa la kuchapisha taarifa za uongo katika ripoti za fedha mwaka 2014 hadi 2016 na mwaka 2017 na kuwapotosha wawekezaji wa kampuni ya Steinhoff, akilazimika kulipa randi milioni 475 sawa na dola milioni 25.2 na ni sawa na shilingi bilioni 63 za Kitanzania. Ripoti ya fedha ya Steinhoff ilifichua changamoto katika akaunti zake mnamo Disemba 2017, ishara ya kwanza ya udanganyifu kwenye ripoti iliyosababisha anguko la kampuni hiyo. Steinhoff ilipata hasara kubwa na mfululizo wa kesi tangu wakati huo. Jooste aliambia uchunguzi wa bunge la Afrika ya Kusini mwaka 2018 kwamba hakufahamu kuhusu changamoto zozote za mahesabu alipoondoka kama CEO wa kampuni hiyo mnamo Desemba 2017. Pia alikuwa chini ya uchunguzi kwa tuhuma za ufisadi na polisi wa Afrika ya Kusini. Inadaiwa kuwa mwathiriwa alipata jeraha la risasi muda wa saa 9 na dakika 20 alasiri huko Kwaiter jijini Cape Town na kufariki dunia akiwa njiani kuelekea hospitali. Inadaiwa kuwa mwathiriwa alipata jeraha la risasi muda wa saa 9 na dakika 20 alasiri huko Kaiwater jijini Cape Town na kufariki dunia akiwa njiani kuelekea hospitali. Msemaji wa polisi wa jimbo la Western Cape, Kanali Andrew Trout, alisema katika taarifa. Trout alisema polisi wanachunguza tukio hilo na kuongeza kuwa hakuna mchezo mchafu unaoshukiwa. Je, umejifunza nini kutokana na ripoti hii? Kwangu, nimejifunza kuwa pesa na nyadhifa kubwa haziwezi kununua amani ya nafsi au kununua furaha. Don't forget to leave your comment behind. Mimi ni Gina, TZA.